Aziz Ki, Phiri, Mayele wawekewa bilioni 1.2. Endapo klabu za Yanga na Simba zitafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, basi timu hizo zitakutana na neema kubwa ya pesa kutoka katika shirikisho hilo kulingana na nafasi ambazo watazishika katika makundi yao. Simba na Yanga zote kwa sasa zimefuzu kucheza hatua ya kwanza kutoka ile ya awali, jambo ambalo akifanikiwa kufuzu katika hatua ya kwanza na kutinga makundi, basi watakuwa tayari wamejihakikishia kupata mzigo wa kutosha. Yanga katika hatua ya kwanza wanatarajiwa kukipiga na klabu ya Al Hilal ya Sudani, huku kwa upande wao Simba wakiwa na mtihani mgumu mbele ya De Agosto kutoka Angola. Hivyo kama timu hizo zitafanikiwa kutinga makundi na kumaliza katika nafasi ya mwisho, watakuwa na uhakika kupata dola za Kimarekani 550,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania, jambo ambalo ni pesa ya maana. Endapo timu hizo pia zitafanikiwa kukamata nafasi ya tatu katika makundi yao, pia zitapewa kiasi hiko hiko cha pesa, tofauti na atakaofuzu kwenda robo fainali wale ambao walimaliza katika nafasi ya pili katika makundi yao. Pesa ya kwanza na mshindi wa pili ambayo ni timu zote ambazo zitakuwa zimefuzu kucheza robo fainali, wao watapata kiasi cha US dola 800,000 sawa na shilingi bilioni 1.8. Kwa timu ambazo zitafanikiwa kutinga katika hatua nusu fainali, basi zitapokea kitita cha US dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.3. Mshindi wa pili kwa maana ya timu ambazo zitafungwa katika mchezo huo wa fainali, basi atapata kitita cha shilingi US dola milioni 1,750,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 4.2 za Kitanzania. Mshindi wa kwanza katika michuano hiyo ambaye ni bingwa atapokea kiasi cha US dola milioni 3.5 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Senzo atuma salamu Yanga. Aliyekuwa CEO wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa ameibuka na kudai kuwa Yanga wana uwezo mkubwa wa kusonga mbele katika michuano ya kimataifa kwa kuwaondoa Al Hilal na kutinga katika hatua ya makundi ya michuano hiyo msimu huu. Senzo baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya Yanga hakutaka kuendelea, huku akiacha timu hiyo ikiwa na mafanikio makubwa walioyapata katika msimu uliopita ambapo alitoa vikombe vitatu. Akizungumza na Sport Extra Jumapili, Senzo alisema kuwa Yanga aliyoiacha anaamini ina uwezo mkubwa wa kuiondoa klabu ya Al Hilal kutokana na ubora wa wachezaji waliopo, lakini bila kusahau matamanio ya wachezaji na wanayanga wote kuona timu yao inafanikiwa zaidi katika michuano hiyo tofauti na misimu iliyopita. Na nukuu alichokizungumza: Yanga ina uwezo wa kusonga mbele na kuingia katika hatua ya makundi. Kila kitu ni mipango, na kwa upande wa Yanga mipango imekuwa hivyo kwa sasa, yaani kuhakikisha kuwa timu inafika angalau hatua ya makundi kutoka kwenye hatua ya awali ambayo timu ilitolewa msimu uliopita. Al Hilal ndiyo ni timu kubwa na yenye mafanikio, bila kumsahau kocha wao kuwa ni mzoefu na na mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, lakini naamini haitakuwa sababu ya Yanga kushindwa kusonga mbele. Naamini Yanga kuna wachezaji bora wa kuivusha Yanga makundi, alisema kiongozi huyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Waangola waipangulia ratiba Simba. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa umepokea taarifa za mabadiliko kidogo ya ratiba ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CD Primeiro de Agosto ya Angola.
Mchezo huo wa hatua ya kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika hapo awali kwenye ratiba ya Shirikisho la Soka Afrika CAF ulipangwa kupigwa Oktoba 7 mwaka huu kabla ya mabadiliko hayo ambayo ameupeleka mbele mpaka Oktoba 9 mwaka huu. Simba amefanikiwa kutinga hatua hiyo baada ya kuwaondosha Nyasa Big Bullets ya Malawi kwa matokeo ya jumla mabao 4-0 katika hatua ya awali ya mashindano hayo. Akizungumza na Sport Extra, mkuu wa maudhui wa Simba Ali Shatri alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: "Mchezo wetu wa mkondo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CD Primeiro de Agosto utapigwa Oktoba 9 mwaka huu katika uwanja wa Novemba 11 mjini Luanda, Angola. Kumekuwa na tofauti kidogo na tarehe iliyoonekana katika ratiba za awali za CAF, hivyo mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 16 mwaka huu, na tayari kikosi kinaendelea na maandalizi kuhakikisha tunafuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo, alisema Ali Shatri. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.